Vile vile wakati tukizungumzia msamaha wa rais, ni vyema pia kutambua kwamba kifungu cha 49(1) cha sheria ya magereza sura ya 58 kinatoa punguzo la kawaida la theluthi moja ya kifungo kwa kila mfungwa pale anapokuwa amehukumiwa, isipokuwa kwa wafungwa wa kunyongwa na wale wafungwa ambao wanatumikia vifungo vya maisha. Lakini vile vile ni vyema kutambua kwamba msamaha wa kawaida ambao umezoeleka ni kwamba umekuwa ukitolewa kwa kuzingatia uzito wa baadhi ya makosa, kwa maana ya kwamba yapo baadhi ya makosa ambayo huwa hayaingizwi kwenye kufikiriwa wakati Mheshimiwa Rais akiwa anatoa msamaha. Sasa makosa hayo ni pamoja na wale ambao wafungwa ambao wamehukumiwa kunyongwa, wale wafungwa waliohukumiwa kifungo cha maisha, wale waliohukumiwa kutokana na makosa yanayohusiana na madawa ya kulevya, makosa ya rushwa, wizi wa kutumia silaha, wizi wa kutumia nguvu, makosa yanayohusiana na kujamiana, kulawiti, kuwapa mimba wanafunzi, kubaka, wizi wa magari, uharibifu wa miundombinu, wale ambao tayari wameshanufaika na parole, wahujumu uchumi na kadhalika. Lakini msamaha ambao ameutoa Mheshimiwa Rais hapo tarehe 9 Disemba, yeye aliutoa kwa kuangalia kifungo ambacho kimebakia ambacho mfungwa anakitumikia gerezani. Kwa maana kwamba kilichoangaliwa ni kwamba wafungwa waliosamehewa ni wale ambao walikuwa wamebakiza kifungo hadi kufikia mwaka mmoja ilipofika tarehe 30 mwezi Novemba. Kwa hiyo kulikuwa hakuna kigezo cha kuangalia pengine ametenda kosa gani na vitu vya namna hiyo. Sasa kwa kutumia kigezo hicho, Mheshimiwa Rais aliweza kutoa msamaha kwa wafungwa wapatao 5533 kwa nchi nzima. Na utekelezaji wa zoezi hilo la kuachilia hao wafungwa ambao wamenufaika na msamaha huo wa Mheshimiwa Rais ni kwamba sasa tumeshaukamilisha kwa nchi nzima.